Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mafuraha TV. Sasa hivi tuko katika kituo chetu hapa, tunataka kuwakumbusha maneno ya Nabii Adamu alayhi salam, lakini kabla hatujawakumbusha maneno haya, na maneno haya aliyasema kwa uzito akiwa mbele ya malaika Israil, yani mtoa roho. Kwa lugha yetu sisi tumemuelewa kuwa ndio anatoa roho. Ndugu zangu waumini, kwanza kabisa tuwashukuru watu wote ambao walituombea dua wakati tukiwa tunaelekea kule mjini Pemba. Walillahi alhamdu, tumerudi salama na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yake ameturudisha tena tukiwa katika kituo chetu hichi. Tunaendeleza harakati za kukuletea habari mbalimbali ambazo zitakukumbusha ulimwengu wa akhera, utakukumbusha na faida na harakati za dunia. Ndugu zangu waumini, leo tunataka tuyalete maneno haya kwa ajili ya kukumbusha ndugu yangu kwamba dunia inakwenda, lakini Nabii Adam alayhi salam aliishi katika dunia hii na alitumia muda mrefu ukilinganisha na hali ilivyo Mungu mpaka pale alipotaka. Lakini siku ya mwisho ya kuondoka ulimwenguni, kuna maneno aliyasema wakati ana yuko mbele ya malaika Israeli mtoa roho. Pameelezwa kutoka kwa Wahbi kwamba Wahbi amesema muda ulipokaribia umauti wa Nabii Adamu alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa habari Adamu alayhi salam, akamwambia anni akbidu ruhaka, mimi nataka niitoe roho yako, lakini siku gani? Yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Sasa faausi auladaka, wausie watoto wako, wausie watoto wako waniamini mimi, wa binabii Muhammadi, na wamwamini mtume wangu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ambaye atakuwa katika zama za mwisho, atawepo zama za mwisho, mtume huyu ndio atakuwepo, lakini waniamini mimi na wamwamini mtume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao sisi tumepata bahati ya kuwa kwenye umati wake. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane naye na atuelekeze peponi sote. Nabii Adamu alayhi salam baada ya kupata habari hii na akachambuliwa akaambiwa, fa innal jannata muharramatu ala man laqiyahu yawma aljumaa wa lam yu'min bi wala birasul, hakika ya pepo itakuwa ni haramu na haramishwa kwa mtu ambaye amefika siku ya Kiyama na hakuniamini mimi Mungu wala kumwamini mtume wangu. Mtume wenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Adamu alayhi salam baada ya kupewa habari hii akafadhaika nabii, na si yeye tu, akaingia kwa Nabii Adam, kwa Bibi Hawa alayhi salam, alaiha salam, akaingia huko bakian, huku analia kama kilio cha siku aliyotolewa peponi. Sikiliza maneno atakayokuja kusema mbele ya Israeli. Nabii Adam sasa kashapewa habari ya umauti kwamba wewe siku ya Ijumaa, Nabii Adam, roho yako tunaiondosha. Akalia sana. Mkewe akamuuliza, Bibi Hawa akamuuliza, mata bukiki, kitu gani kinakuuliza wewe Adam? Alifikiri ni mambo tu ya kawaida. Adamu alayhi salamu akamwambia, akamjibu maana yake kwa kumueleza, imenijia habari ya umauti kwamba mimi siku ya Ijumaa nitakufa. Bibi Hawa akasema, itakuwaje siku hiyo, utakuwaje umauti? Tunasikia umauti, umauti, itakuwaje umauti siku hiyo? Fasafala, akamueleza Nabii Adamu, akamueleza Bibi Hawa mkewe kwamba umauti siku hiyo nitakuwa katika hali ya umauti ni ngumu, ashaddu min at-tabikh, Ni mkali kuliko kupikwa katika sufuria, yani maumivu makali mno, mtakuwa kwenye maumivu makali mno kuliko kupikwa katika sufuria. Mina tabikhi fil qudr wa fi nashri bil minshar, na kuliko kukatakatwa na msumeno, makali ambayo yatakuwa yapo katika mwili. Bibi Hawa akasema inqata'at hayatu, maisha yako yameshakatika kuhusiana na dunia. Sasa hivi Adam ushakatika, lakini tulitolewa peponi sisi. Je, pindi tutakapokufa wapi tunakwenda? Anamuuliza Bibi Hawa, anamuuliza Mtume Adam. Nabii Adam alayhi salam, baba yetu, akamwambia kwa kwenda ni kwa Mola wangu, tunakokwenda ni kwa Mola, kwa Allah. Hakuna pa kukimbilia. Aina al-mafar, wapi watu watakimbilia siku hiyo? Ila rabbika yaumaidhin almustaqar. Kwa hivyo Bibi Hawa akajibiwa akaambiwa kwa kwenda ni kwa Mwenyezi Mungu. Fasahati sayhatan adhimatan, akapiga kelele kubwa Bibi Hawa. Hakukubaki kelele hizo isipokuwa zilifika katika milima na katika sehemu mbalimbali, zilifika kelele za Bibi Hawa baada ya kuambiwa safari baada ya kufa ni kuelekea kwa Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mimi, siku zinaondoka, masiku yanakwenda. Leo tuko 25, lakini kesho tutahesabu na kesho kutwa tutahesabu 26. Tujitahidi sana kuangalia miaka tunasherekea, lakini miaka tuhuzunike pia kwamba miaka inatupotea. Lengo letu ni kukujuza maneno gani Nabii Adamu alayhi salamu alisema, maneno mazito na wewe ukayazingatia. Sasa Nabii Adamu alayhi salam akamuhusia mwanaye Shith, akamwambia ya bunayya idha mitu la tadkhuli au la tadkhul illa ba'da saa, nikifa usiingie kwanza isipokuwa baada ya muda ndio uingie. Fa innahu awwalu man dakhala alayya Jibrilu wa Mikail wa Israfil wa Israil alayhi salam, hakika wa kwanza kuingia baada ya kufa atakuwa ni Jibril, kisha atakuja Mikail, Israfil na Israil. Faatahu malakul mauti qabla thalathati ayyam. Subhanallah. Sasa malakul mauti, malaika wa kutoa roho, akamuendea siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano malaika ameingia. Wakala, na akasema yule malaika, jiituka liaqbidhu ruhaka, nimekuja liaqbidha ruhaka, ili nichukue roho yako, hakuna kingine. Qala Adamu alayhi salam, Nabii Adamu juu yake amani akasema, ya akhi azi Israil waadani rabbi yauma aljumaa, ewe ndugu yangu Israeli, kaniahidi Mola wangu siku ya Ijumaa, mbona uniwahi? Mbona unawahi kuja kunitoa roho siku ya Jumatano? Mola wangu kaniahidi siku ya Ijumaa. Wajitani yaumal arbia, na wewe umekuja siku ya Jumatano, limadha? Niwache mwenzio. Faraja wajaa yaum alkhamis, Israeli akaondoka, alafu akaja siku ya Alhamisi. Alipokuja siku ya Alhamisi ili amtoe roho, faqala Adam, Nabii Adam akasema, bakiali yaum, imebaki kwangu mimi siku moja, haraka unitoe mapema mwenzio. Haya yote ndugu zanguni, Nabii Adamu alayhi salamu akifikiria kifo analazimika kujitetea kwa kuwa anayo ahadi kutoka kwa Mola wake, lakini kujitetea kifo si mchezo. Na sisi miaka inapotea potea, miaka inaondoka.
Baada ya kumwambia malakul mauti kwamba umekuja Alhamisi na mimi Mola wangu kaniahidi Ijumaa, faqala malakul mauti, malaika wa mauti akasema, wama yarjiu bihayatika yaumun wa anta ishta kadhaa wa kadhaa, na wala haiwezi kurudisha siku moja uhai wako wewe Adam, na hali ya kuwa wewe Adam umeishi miaka kadhaa kadhaa, masiku kadhaa, unakula chumvi hapa duniani, unalilia siku moja. Nabii Adamu akasema hiyo hiyo siku moja hiyo hiyo mpaka siku ya Ijumaa. Kwa kweli umauti siwezi kuelewa mimi kama nitakubali kwa sasa nikwambie nitoe mpaka siku ya Ijumaa. Lakini maneno gani aliyasema baada ya kuambiwa kwamba siku moja haiwezi kurudisha uhai wako? Na wewe jua itafikia wakati utapoteza siku mpaka itabaki siku moja, mpaka litabaki saa moja, mpaka itabaki sekunde moja. Wakati huo sasa ndipo utajua kwamba kuishi ulimwenguni kumeshakwisha. Sasa unataka kuondoka. Ndugu zangu waumini, tufurahie kuingia kwa miaka, lakini tuhuzunike upande mwingine, miaka inatuacha, siku za umauti kukutana nao zinakaribia, zinakaribia, na hakuna yote ambaye ataweza kuvumilia kama anavyosema Nabii Adam. Sikiliza, anasema faqala Adam, Nabii Adam akasema, ya malak, e malaika, la ajzau min almauti, mimi sifadhaiki kwa kuogopa kufa. Fadhaa yangu na tatizo langu, walakin, lakini khati'ati adhimatu, makosa yangu ni makubwa. Ndugu zangu waumini, sasa kama kuna yoyote ambaye anajihakikishia makosa yake yeye ni madogo, hana makosa kwa Mwenyezi Mungu, aendelee. Lakini kama tuna wasiwasi na tunajihusisha, tunajifahamu, tunajikagua kwamba tuna matatizo, tuna makosa, basi kinachohitajika tufanye mema mengi. Usidharau, miaka inakwenda. Toa misaada kwa watu wenye shida, toa misaada sehemu zenye tabu, toa misaada kwa mayatima, mafukara, toa misaada misikitini, toa misaada kwenye watu wenye kuhitaji. Wallahi wa billahi, itatokea siku itafika nukta yako ya mwisho. Siku hiyo ndio utajua kwamba kumbe ulimwenguni nilikuwa nimefanya uzembe. Nabii Adamu alayhi salamu anamwambia, mimi kwa namna nilivyo sifadhaiki mimi na hofu kubwa zaidi kwa kuwa naogopa umauti. Mauti najua umeshapangwa na yoyote ataondoka, lakini baba, madhambi yangu ni makubwa, astahi min rabbi, naona haya mimi kukutana na Mwenyezi Mungu itakuwaje mimi siku hiyo? Ndugu zangu waumini, kwa nini nihamasishe na nielekeze nikumbushe watu wafanye sana mema na bila kudharau madogo madogo makubwa? Kwa kuwa Qur'ani inasema innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika yale mema mengi yanakwenda kuyafuta mabaya. Sasa ikiwa tuna mema mengi tunafanya, mabaya nayo yanayokosea yanayopitiliza, kwa kuwa sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu atayafuta. Hakuna mwanadamu ambaye yoyote mwanadamu akawa kakamilika. Mkamilifu ni Mungu tu pekee. Kwa hivyo sote tuhimizane kufanya mambo mema kwa wingi, yale makubwa makubwa, madogo madogo, tusidharau, tumwage, tufanye tu kiasi cha uwezo wetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afute fute, kufikia wakati tuondoke tukiwa na makosa machache au hatuna kabisa. Inawezekana Mwenyezi Mungu anaweza kafuta yote au akabadilisha. Yudhhibna sayiati, yale mema huwa yanayaondosha mabaya, akawa hakuna. Ndugu zangu, mimi maneno haya ya Nabii Adamu alayhi salamu anamwambia malaika, sifadhaiki mimi isipokuwa fadhaa yangu ni makosa niliyo nayo ni makubwa. Jipekue, jiangalie muumini, makosa yako yako kiasi gani? Je, uendelee kusherekea kufurahia tu au urudi nyuma pia uhuzunike, ujitahidi kufanya mema? Ndugu zangu waumini, vituo vyetu vina matatizo mbalimbali, misikiti mbalimbali, madrasa, waalimu Na sehemu mbalimbali watu, toa ulicho nacho wewe, toa hata kama ilikuwa 100, Mwenyezi Mungu atakujengea hiyo, itakuwa nyingi. Ndugu zangu waumini, tuendelee kumalizia sasa. Ilikuwaje? Nabii Adamu alayhi salam baada ya kusema maneno yale, Israeli fadhahaba anhu, akaondoka akamwacha Nabii Adamu. Alipomuondokea, wajaa yauma aljumaa, akaja siku ya Ijumaa yenyewe ya tukio. Faqala Adamu ya malak, Nabii Adamu alayhi salam akasema, ewe malaika, najua leo ndo siku yangu, siku ya tukio langu, siku ya kumaliza uhai nilionao, ndio siku ya kutengana mimi na jua lililokuwa linawaka, ndio siku ya kuachana na familia nilionayo, ndio siku ya kuondoka na kuacha mtazamo wa hewa tunayoipata katika dunia. Malakul mauti arfukuli, nionee huruma, nifanyie upole, fa inni la aqdiru ala hararati almauti, mimi siwezi kuvumilia dhiki na joto na tabu za umauti. Analia, analia, anasema maneno haya. Jiulize wewe na mimi siku hiyo, anamwambia nihurumie, nifanyie upole. Faswara yakumu maratan wa yakau maratan. Nabii Adamu alayhi salamu akawa mara fulani anakaa, mara nyingine anasimama, anasimama, anakaa, anasimama, anakaa, ajue afanye lepi Nabii Adamu. Muda wa tukio umeshafika, malakul mauti kaja complete, ana kila kitu. Na ndio hivyo hivyo tatukuta sisi. Kisha anasema wayakulu, anasema niache mimi malakul mauti, niache niingie kwa mke wangu Bibi Hawa, nilie angalau muda kidogo, nilie naye pamoja. Akamwacha, fadakala maaha wabakia saa, akaingia kwa Bibi Hawa akawa analia naye, wanalia pamoja. Lakini ndio Adamu alayhi salam safari, Nabii Adamu safari. Na ndio hivi hivi watu watasema kukuambia, ndugu yetu, tunahitaji ubaki na sisi. Madaktari fanyeni kazi, wauguzi fanyeni jitihada, lakini sijui akina nani, sijui waombaji dua ombeni huyu ndugu yetu, wengine huyu mke wangu, wengine huyu mume wangu, huyu mtoto wangu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kashahukumu muda. Wakati huu sasa kilio chote kitazimwa na tukio la umauti. Nabii Adamu alayhi salam akalia na mkewe, lakini muda uliporefuka, falamma tala bukauhu, uliporefuka kulia kwake, atahu malakul mauti, malaika wa mauti akaja. Akaja malaika wa mauti, wakala na akasema, ya Adam, e Adam, kullu nafsi dha'iqatul mauti, kumbuka kila roho itaonja umauti, muda umefika. Lakini pia kaulahu, ikumbuke kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda wao ukifika wa kuisha ulimwenguni, kwamba wafe kabisa wasiwepo, hawatocheleweshwa wala hawatotanguliziwa. Yani muda utakuwa ni sawa sawa na sekunde mbili mbili. Hapo Nabii Adamu alayhi salamu akapiga kelele kubwa sana, lau samiaha khalaiku dunia, lau wangesikia viumbe wa duniani, lamatu, wangekufa wote. Subhanallah, jiulize wewe ndugu yangu, angalia Nabii Adamu alayhi salam, kilio kilichotoka kwake. Ni nabii wa Allah, ndio baba wa binadamu wote, anapiga kelele kiasi hicho, na huku akiwa na wasiwasi na makosa aliyofanya. Wewe na mimi, jiulize wewe, miaka inakwenda, unasherekea miaka, unafurahia, unaacha kuhuzunika. Sasa basi, furahia, lakini hakikisha furaha yako ni ya kutengeneza maisha yako ya akhera. Hakuna shida. Falamma fajaat ruhu fi sadri, ikaja roho katika kifua chake, karadi, ni kama vile radi.
Fakala, ikasema roho, ya malakul mauti, ewe mtoa roho, kulu auladi, watoto wangu wote, takbidu arwahao, utazitoa roho zao, au khasattu li, khasatta li ana liajli khati'ati, au umenihusisha mimi tu kwa ajili ya makosa yangu, kwamba utanitoa roho kama hivi, unatoa roho kama hivi. Faqala malakul mauti, akasema ya Adamu, ahakadha aqbidu jamia arwahahu, ndio kama hivi nitazitoa roho zote. Farafa rasahu ila samai, Nabii Adamu akanyanyua kichwa chake mbinguni. Wakala, na akaomba dua kwa kusema ya rabbi khafif an auladi lmuminina, wapunguzie watoto wangu waumini shida za umauti, uzito na ukali wa umauti. Nabii Adam anawaombea waumini wapunguziwe umauti, ukali wake. Wakati huo ishtadda maradhu, yakazidi kasi maradhi yake. Fakubida ruhuhu, ikatolewa roho yake. Yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, kabla zawali bisaa, kabla ya kupinduka jua muda kidogo. Wasallat alayhi malaikatu, na wakamswalia malaika. Wasalla alayhi ibnuhu Shithu, na mwanaye Shithu akamswalia baba yake. Wadafanuhu rahimahullah, na akamzika. Mwenyezi Mungu amrehemu baba yetu. Ndugu zangu waumini, ninachokumbusha, ipo siku, miaka inakwenda, siku zinaondoka, tufanye mema mengi, usidharau jema. Ukiambiwa jitahidi kujitolea katika hili na lile, jitolee. Hili ni la kwako mwenyewe. Sisi mashallah tumetoka kujitolea muda wetu kule Pemba, mashallah, Zanzibari pale nani Unguja, tumetoa muda wetu, tumetoa mali zetu, tunajua sisi tulichokitoa, lakini Allah tunaamini atakiletea badali. Na wewe pia kuwa mstari wa mbele katika kujitahidi kufanya mema. Mema kazi yake ni kufuta yale mabaya. Adamu alayhi salam anafadhaika kufa, anafadhaika kwa ajili ya makosa aliyonayo. Kufa ni lazima, lazima kila mtu atakufa. Ishie hapo ndugu zangu, tutakuja kukutana katika vipindi vingine na kukumbushana kama hivi. Washukuru sana ndugu zetu mnaofuatilia channel yetu Mafuraha TV popote pale mlipo, na ikitokezea tumekuomba mchango uchangie, ikiwa unacho changia. Hizi ni kheri ambazo zitadumu. Mafuraha TV, nuru ya maisha, inakuangazia kuanzia leo na kuendelea, maisha yako ya ulimwenguni, maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhera. Na insha Allah taala mwaka mpya tutakuwa na mambo mengine ambayo yataboreshwa zaidi, Allah akitujalia, na tutakuwa na vipindi mbalimbali vya wanawazuoni ili kuelimisha dunia. Sasa imekusanywa kwa simu yako tu. Sasa usilegee, ndiko tunakoelekea kupata maalumati kupitia maulama. Simu yako inatosha, ukaungana na makundi mbalimbali ya kheri